Balozi wa umoja huo nchini Tanzania, Manfred Fant, amesema hayo alipozungumza na uongozi wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto na wadau wa utalii. Amesema hatua hiyo itasaidia serikali kupunguza gharama za ununuzi wa chanjo.
Well, I am ready to come again. I am ready to go and see the Minister of Health in mainland. I am ready to meet Minister Ndumbaro again. My role is more of a facilitator to explain the interest of European investors, which in this case are exactly the same as Tanzania, of course.
Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nasr Ahmed Mazrui amesema serikali kupitia wizara hiyo itashirikiana na Umoja wa Ulaya kuhakikisha kuendelea kupambana na maradhi ya korona ambayo yanaathiri ulimwengu mzima hivi.
Na leo hapa tumepata ithibati kutoka kwa ubalozi wa EU kwamba COVAX ni mchanganyiko wa mataifa yote ya Europe. Kwa hivyo huo mchango utakuja, wao watasaidia asilimia 20 ya Zanzibari wa chanjo. Kwa hivyo hii ni step nzuri sana. Sisi wenyewe tutafutia asilimia 80 kutoka vyanzo vyetu vya ndani na vyanzo vya misaada mingine. Wito wangu wa Zanzibari, wasiogope kuchanjwa. Kuchanjwa ni muhimu kwa ajili ya kujikinga na maradhi ya corona.
Nikiripoti mimi ni Zuhra Mgeni wa ZBC.